Tutaanza moja kwa moja mwanzo, kama tulivyowahi kuzungumzia katika darsa zilizopita. Hawa mawahabi ni kina nani hawa? Kwanza kabisa, kwa taarifa yako na yangu ni Muislamu, hakuna kundi wala dhehebu ambayo inaitwa Wahabi. Hakuna kundi wala dhehebu ambayo inaitwa Wahabi. Hili ni jina ambayo limezushwa ili kuwatisha watu wasiione haki, kwa sababu itatokea watu ambaye leo watawatafsiria watu Qur'an inavyotakana kutafsiriwa, watazifata sunna khalis ya Bwana Mtume, kisha wengine watajitokeza watawaambia kuwa ni hamna habari bwana, wale ni mawahabi wale. Kumbe hakuna anayeitwa Wahabi jamani. Na wewe unaweza ukamuita mtu Wahabi ukapigwa teke nje ya Uislamu bila wewe kujua, kwa sababu Al-Wahhab ni jina mojawapo katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu, na hili jina sifa yake hakuna ambaye anaweza kuyamiliki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Unajua Mwenyezi Mungu katika majina yake ana majina 99. Ana jina Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Ana majina 99. Katika majina haya kuna baadhi ya majina sifa yake viumbe wanaweza kumiliki, wanaweza wakawa naye. Mfano, Mwenyezi Mungu ni Rahimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Binadamu pia anaweza kuwa na huruma, hata mnyama pia ana huruma, ndege ana huruma na watoto wake, mbwa ana huruma na watoto wake. Kwa hivyo kuna baadhi ya majina kama vile Mwenyezi Mungu ni Raufun, ni mpole, binadamu pia anaweza kuwa mpole. Mwenyezi Mungu ni Shakurun, binadamu pia anashukuru maanake. Kwa hivyo kuna baadhi ya majina hata viumbe wanaweza wakamiliki.